Eh.
Jana tena umeona wewe mwenyewe pale ile sare ile. Sasa hivi kati ya mimi na yeye alopiga pila mita 200 imo nani?
Eh.
Wao tumeona papatu papatu penati. Lakini yule yule alotoka ambaye tumetoka sare, angalia kwanza jamani, marefali wanavyowabeba watu wengine, sio hataki tuingie no finali kwenye klabu bingwa.
Eh.
Angalia nilivyomuamba yule chuma cha pili, afu mwisho siku inakuja kukataliwa. Jamani, nyinyi mlikuwa kwenye mabanda jamani.
Eh.
Angalia nilivyomuamba mimi mita 200.
Chuma kikishakataliwa sio chuma lakini.
Nani? Ndio maana nimekuambia, unajua zamani nilikuwa nachukulia nikiwaona watu weupe, nilikuwa najua ni wazungu. Kumbe wengine ni Warangi ambao wameishi muda mrefu tu Ulaya kule. Yule refari wa jana, yule Mrangi yule, unaona?
Ah.
Angalia, hebu angalia ile goli mita 200 la kibabage. Imo, alafu anakuja kusema eti offside.
Eh.
Kweli jamani?
Ah.
Sasa tuambie hivi, watake wasitake, watubane wataachia.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hivi kila mechi za Yanga tutakuwa tunaimba wamebana wameachia, tatu bila tatu bila, tutakuwa tunaimba achia we, achia we, achia we. Nimekwambia robo finali mimi naiona.
Ah, sawa.
Mzee Utopolo ulisema wakati unaelekea Ghana ukasema kwamba Medeama anaenda kumtandika kwake, unakuja kumtandika hapa, ukapiga hesabu zako, lakini jana umetoa sare.
Ili kundi
Hesabu zako bado ziko vipi kwa sasa hivi?
Nimekwambia hivi, yule nimemwemba, sema refari yule alikuwa mchongo, si kapewa mpesa kwenye mpesa ndo nimesema sasa okay, wamemtetea yule.
Sisi tunajua umetoa sare.
Sasa atakuja Benjamin Mkapa kesho kutwa hapa tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 20 bila kukosea. Sasa tarehe 20 atakapokuja, tutakuja kumuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Nimekwambia yule tunakuja tunamuamba, afu tutakuwa tunamuuliza refari, hiyo nakubali ama unakataa? Jamani, ukitaka ujue ili kundi kwangu mimi bado nimesema hivi, awe Medeama yule yule tena, ikiwezekana wawalete marefari wale, yani sikio nagonga Medeama pamoja na refari wao, yani napiga paka mpaka walomfunga.
Atakuwa sio yule yule aliyechezesha jana.
Nimekwambia kundi letu sisi nina uhakika kuingia robo finali jamani. Mbona ili kundi lipo jepesi? Mpaka sasa mimi na pointi ngapi? Nina pointi zangu 2.
Mbili.
Yule mwingine ngoja ngoja ngoja.
Mtihani lakini malizia.
Mimi na pointi 2. Alafu anayefuata na pointi 4. Anayefuata na pointi 4. Yule nani yule Al Ahly ana pointi 5. Sasa nikimdufua hapa Medeama nakuwa na pointi zangu 5, nalingana na nani? Nalingana na Al Ahly.
Wakati huo na mwenzako na yeye ana hesabu zake.
Nimekwambia hivi, agenda bwile afe muno alichosemea Makonde ule wake ase ipa kwa Tanzania ngoza jibdufre mapema. Nimekwambia mechi hiyo Medeama atake asitake. Nimekwambia hivi, hili tunamwimbia wimbo siku hiyo kwamba hili chocho wapitaji. Sasa ole wake apite. Nimekwambia hivi, siku tunaimba hili chocho wapitaji, ole wako upite bwana, kitakachomkuta siku hiyo.
Ehe,
Nimekwambia siku hiyo akikimbia mshale akisimama pedo, yani akikimbia mshale akisimama panga. Nimekwambia nakuja kumtendeshea yule kostokoto pila niliopiga mimi mpira kifuru fumbi jamani, si mnajua ninyi wenyewe. Lakini marefari hawa mchongo, watu wanasajili ili tuingie klabu bingwa tukabebe ile ndoo, lakini kuna timu ambazo wanasajili umaarufu wa wachezaji. Mwisho wa siku sasa watu tunawaomba goli linakataliwa. Nimekwambia hivi, watake wasitake, Yanga tunaingia robo finali na tunakwenda kuishangaza dunia muda si mrefu. Nina pointi 2, wale wana pointi 4, yule wana pointi 5. Jamani jamani, mwe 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 mwe. Nakwambia Medeama labda asije Tanzania, lakini akija Tanzania tena waje na marefari wale wale walangi wale, mimi sasa waite wazungu wale walangi wale, kwa sababu unakataaje goli blockbuster 1 mizani mita 200 himo, unakataaje goli kama lile? Nimekwambia refari yule aliochezesha mchezo wa jana pepo haioni yule. Nakwambia pepo haioni.
umekuja hapa kwa ajili ya kuipokea Yanga lakini umeshika nani toi lako hilo mkononi. Unataka umuue nani bwana?
Hapa bwana tunakuja kukilinda kikosi, maana watoto wa muda anaweza kaja hapa akaona gere, maana anaona kabisa ligi Yanga hii inakwenda kuingia robo finali, nusu finali, finali, tunarudi na ndoo. Sasa wanaweza akaja akamteka ligi ya ucho, wanaweza kamlea wakamteka hapa hapa kome.
Nani huyo akaja kumteka?
Watoto wa Mudi, kuna watoto wa Mudi unafikiri leo wana watoto wa Mudi ni wapo wale ambao walibaki wale mashabiki shabiki wale vielele wale Yanga anaweza kaondoka hapa kateka hata njiani.
Watoto wa Mudi hawapo nchini.
Kwa hiyo Yanga ikitua hapa, na nimeshawaambia mashabiki wote wa Dar es Salaam Yanga African, anayejiona yoyote mvanguo hii chapa GS Wismo. Nimekwambia kama yupo nyumbani tena, tumetoka kushangilia kwenye mabanda huko. Wengi nishawapigia pigia simu. Hivi punde mtaona kifurufumbi cha watu hapa. Nimekwambia Yanga tunakuja kuipokea, tunaisindikiza mpaka makao makuu, kama sio makao makuu tunaipeleka mpaka AV Town. Mimi ndio rais wa yote Tanzania na watangazia. Tena mkizirusha hizi clip mapema mapema. Alokuwepo homeboys huko mitaani mitaani akiziona hizi clip, mwambie tunamwambia welcome to Mwalimu Nyerere International. Kwa hiyo hapa nateremka, wateremka mabingwa tu kama muamini. Yanga sana teremka hapa.
Sasa subirieni kesho waone watoto wa Mudi kama atateremka hapa. Kule Magufuli bus stand kwenye vimbinyiko kule. Mkoyo mkitaka mpate taarifa za watoto wa Mudi, nendeni kule kwenye vimbinyiko vya wapi Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko ndio mtawakuta kule. Mwambieni na Ahmed Ally, watu wa Mbagala wanamsubiri kwenye hamasa kuelekea mechi za kimataifa. Nasikia watoto, nasikia wameandaa kifurufumbi cha mawe pale Mbagala, wanaita nani? Zaki mbona. Sisi tunafanyaga hamasa zetu pale. Sasa Ahmed Ally watu wamemwandalia kifurufumbi cha mawe pale. Sasa ole wake akanyage Mbagala. Kitakachomkuta agenda Bwile afe muno wanaenda kumuua kule. Sisi Yanga tunaga no, sisi tukifungwa bado tuna imani na timu. Sisi tukitoa sare tuna imani na timu. Sasa subirieni kesho kwenye vimbinyiko nani pale Magufuli bus terminal. Mtawaona kama watatokea watoto wa Mudi kwenda kuipokea. Ile timu ashaikatia tamaa. Sisi tunazidi kuwapa hamasa. Na mpaka sasa hivi Pacome mwenyewe tunataka tumjengee sanamu pale Yanga, tunataka tuweke hata pale posta, ikiwezekana tunaenda kuweka mlangoni kwa Mama Samia pale mlangoni kabisa. Boom, tunalisimika pale. Wewe unafikiri asiyemjua Pacome nani? Pacome amefanywa mpaka naibwa na nani yule? Nani yule mchezaji wa yule? Nani yule? Kuna mchezaji mmoja ambaye kamuiga Pacome kwa watoto wa Mudi kule. Ameamua kumuiga na Pacome. Jamani, Pacome atabaki kuwa Pacome na yule atabaki kuwa Hii Yanga hii haigwi jamani, ukiiga ndio ule msemo kwamba fata upotee iga ufe. Hii ndiyo Yanga mabingwa. Subiri kikosi kiteremka, afu tunaelekea sasa kwenye mechi za kimataifa. Tunakuja tumdufua dufua nani? Kwenye mechi ya ligi kuu naona siku ya tarehe 16 tunakwenda kumpelekea uji mgonjwa ambaye anachechemea kwenye ligi kuu Mtibwa Sugar. Naye tunafika tunamuwamba wamba. Baada hapo tunajiwinja tena mechi ya kimataifa mara welcome. Eh bwana Medeama huyo hapa. Eh bwana nitakachomfanya pila winome pila uyangasule pila kifurufombe. Eh bwana sisi hatubishana watoto wa Mudi, sisi sio level zao. Waenda kabishana Dodoma Jiji huko.
Ndio wala mzee utakalo umeisha sasa.
Leo kawambwa udadadeka. Mesha shagala bagala. Kwa kuwa tukionaga kwenye vipaza, ndoa zetu zinakaa salama usalimina. Yaani unaweza kukuta mwanamke kaka kule, mwanaume kaka kule, lakini watu wakianza kuangalia zile panchi zangu, unasikia mama kacheka kule, baba kacheka kule, mgogoro umeshaisha ndani ya nyumba, unakuwa sasa umeshikamana. Yaani la mimi rais wa yote Tanzania aka semaji la kabla kujitegemea aka mzee wa punch.
Burudani.
Mimi ni hatari ati.
Sawa, umetazama mechi ya ndugu zenu?
Watoto wale, watoto sema watoto, mimi sina utani na watoto wa Mudi ati. Mimi sina utani kabisa watoto wa Mudi. Mimi nashangaa hata wanapojikomba komba kwa tunasema si watani zetu, wale sio watani zetu sisi. Mimi level zangu ni za kimataifa shehe.
Sote sawa sasa mtopolo.
Nasema hivi, level za sawa kivipi kwanza?
Pointi mbili mbili wote.
Kwenye nini?
Kwenye
Naburuza mkia wote.
Na buruza?
klabu bingwa.
Mkia wote.
Wote mnaburuza mikia.
Kwenye nini?
CAF
Klabu bingwa.
Nani kabeba ubingwa?
Champions League.
Ubingwa.
Ukiangalia utofauti hata ukija hata kwa upande wa wenyekiti, yani wale wanaongoza vilabu, yani wenyekiti kwa Engineer Hersi na Mangungu, utofauti mkubwa. Engineer sasa hivi ni rais wa vilabu vyote barani Ulaya. Mangungu yupo chini ya engineer.
Ulaya tena?
Sasa unajua wapi sasa?
Ulaya.
Ndio maana nimekwambia tatizo nyinyi uwaga mnasikiliza sikio moja. Sikilizeni na la pili.
Eh bwana.
Sasa wewe unaonekana wakati anazungumza sasa yale maneno wakati anaendelea ametamka rais wa vilabu barani Afrika, wewe ukaondoka. Sasa ungesubiria mbele huko viendelea. Ni rais wa vilabu barani Ulaya kote. Kwa hata Mangungu mwenyewe unavyoona kina Arsene Wenger wote wako chini ya engineer. Kwa hiyo tofauti ya kwetu sisi na watoto wa Mudi ni mkubwa kweli kweli.
Dunia nzima hiyo.
Na ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa ukubwa wetu na wao ni mkubwa kweli kweli. Angalia mimi pira ninaopiga mimi ni pira uinome, pira uiangasule, baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Unaona namgonga mtu marefa anakataa. Nyewe wenyewe mmeshuhudia mchezo wa jana. Bwana nimemlamba ngapi yule? Angalia kwanza ile blockbuster one missile mita 200 imo watoto wa Mudi nani wale nani niliocheza nao wale nani wale Medeama. Angalia ile goli pena papatu papatu kipenati. Sasa hivi kati aliofunga goli la
Lakini bana umeona pira bana lilopigwa pale Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano.
pira ile kwanza leo bwana sijaona hata mpira wa maajabu. Mpira leo walikuta, yani pale naweza nikasema kwamba walikutana mbuzi, yani anasema kwamba pipa na mfuniko. Kwa sababu kwanza hilo pipa na mfuniko lenyewe naweza nikasema kwamba Wydad alimzidi mtoto wa Mudi. Kwa sababu mnapokueleza kwamba kamzidi kwenye watoto wa Mudi, angalia kwenye position ndio unajua kabisa nani kamiliki mpira na nani kamkamata mwenzio.
Lakini ameupiga mwingi bana.
Nimekwambia hivi
Yule goalkeeper umemuona Ayubu.
nimesema hivi. Angalia, ngoja baada ya dakika 45 za mwanzo kwenye position, wazungu wanaita position. Sasa Waswahili tunaita umilikaji wa mpira. Wydad kamiliki mpira 800% kipindi cha kwanza.
Zote hizo.
800% kamiliki. Wewe kuja kuangalia mpira.
Kabisa.
Mtoto wa Mudi kapelekewa mpira la Waarabu, mpira korohani, ulimi umemtoka ndala, ulimi umemtoka mpaka unaburuta chini. Nimekwambia hivi, huyo golikipa unayemsifia baada ya kupangua ile penalti ile, watu wakamsifia akasema golikipa bora la kimataifa. Dakika za mwishoni Kulalia hicho baba. Baba kawambwa. Alafu sasa zile goli itakuwa ziwe mbili, unaona? Kwa sababu ile imepigwa tobo ndio ikaenda kwenye nyavuni. Yaani imempiga itakuwa sasa hivi kafu walete hata sheria kwamba kama golikipa imempiga tobo, alafu ikaenda upande wa pili, itakuwa zihesabiwe mbili, la kwanza iliyopita hapa, la pili ili huku. Sasa nashangaa kafu hata anahesabu eti Wydad moja, watoto wa Mudi sifuri. Haiwezekani kitu kama hiko shekhe.
Kwa umefurahi.
Itakuwa ziwe yaani vibaya sana shekhe. Yaani nimekwambia hivi, sema nachoshukuru walikuwa nje.
Uzalendo hamna?
Baba, wangekuwepo wamechezea leo Benjamin Mkapa. Angalia kwanza watoto wa Mudi akitoa sare. Baba, kifurufundi cha mawe kinachotembea pale Benjamin Mkapa. Mama mama. Sasa sare, sasa leo wamekung'utwa, wamedufuliwa. Je, wangekuwepo wanachezea pale Benjamin Mkapa? Yaani leo tungeshuhudia halaiki ya kifurufumbi cha mawe. Na afadhali walivyokuwa. Nimekwambia watoto wa Mudi level zao ndo zile pale. Nimekwambia watoto wa Mudi so wamepata mpaka sasa na pointi mbili. Ha, hizo hizo wameishia. Biashara imeshaisha pale. Ha, ile mufla mufla. Kuna msemo mmoja walikuwa wanatucheka sana, wanasema tunaburuta mkia, wao wanaburuta nini? Wanaburuta kiuno au? Wala kuna msemo mmoja unakuja hapa anasema kwamba anasema usicheke mto kabla hujavuka mamba. Leo nazungumza kinyume nyume hapo ujue.
Hebu rudia, hebu rudia.
Yani watu walikuwa wanatucheka sisi, wanasema tunaburuta mkia, wao wanaburuta nini? Wanaburuta kiuno au? Sasa kuna msemo unakuja hapa unasema kwamba usicheke mto kabla hujavuka mamba. Nimezungumza kinyume hapo. Mwenye kuelewa lazima uelewe kwamba ni usicheke mto kabla hujavuka mamba. Kwa hiyo hapo nimezungumza kinyume. Na hisi mpaka sasa hivi heshima mjini imerudi. Bingwa wa nchi atabaki kuwa bingwa wa nchi na msindikizaji atakuwa msindikizaji. Tunaona leo Yanga imefungwa kule, tumekuja kuipokea Yanga. Yanga imetoa sare, tukaja kuipokea. Yanga leo tena imetoa sare, tumekuja kuipokea. Watoto wa Mudi njooni kwanza, kesho hawezi kuja pale. Sasa na watonya mtonyo huu hapa. Watoto wa Mudi kesho watarejea Dar es Salaam. Na hii itakuwa alfajiri kuamkia Jumatatu kama tunapoteremka sisi. Sasa kesho msije hapa. Wala watoto wakishadufuliwaga hapa wanaponaga pachungwa hapa. Kesho kajitegeni Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule. Kule.
Kwamba wanakuja na gari.
Ay, hapa hawezi kuja.
Hawapandi ndege.
Jamani, mimi sina hapa mtonyo, mimi ndio rais wa yote Tanzania kwa semaji la kafu la kujitegemea. Watoto wa Mudi kesho akiteremka hapa, niteni Bobi. Niteni Bobi mimi. Nimekwambia watoto kwa aibu walioipata leo. Eh bwana, kawasubirieni kwenye vimbinyiko kule.
Wataenda robo finali.
Nimesema hivi, mtoto wa Mudi pointi 2 ndo hizo hizo zinamtosha. Kwa mpira mama, hizo hesabu za bunuwasi hizo bwana, kwa mpira gani aliokuwa nao?
Anasema Wydad akija hapa anakufa.
Unajua, ili uweze kusema kwamba mtu huyo akija hapa kwa Mkapa atoke mtu. Lakini unaangalia mpira unaopiga. Mpira ule ambaye yule nani anamtegemea nani yule kashakuwa bata sasa hivi anatembea kama bata mzinga, nani yule Makonde yule nani yule Miki ana jina jepesi kama mgogo, anategemea Miki ambaye kanenepa mpaka kichwa aje wamtegemee ndo apate goli. Kwishi mbele watoto wa Mudi, nimekwambia itajulikana sasa mchuma matembele nani na mpanda ndege nani. Na nimekwambia hivi mpira unaopiga mimi, bwana, robo finali mimi naiona. Kundi letu sisi bado ni jepesi sana. Mpaka sasa hivi anaburuta kiuno kule, lakini mimi matarajio yangu kuingia robo finali, nusu finali, finali, nirudi na kombe hapa.
Umebadilisha malengo sasa hivi.
Mama. Angalia kwanza kundi letu kwamba ndio ujue kabisa mimi kama mchezo wa jana kama nani yule Nigeria alinifunga tatu yule.
Medeama.
Kama jana angeshinda, ina maana yule angekuwa na 6, alafu yule Al Ahly ile angekuwa na pointi 4 zile zile. Lakini maadamu wale wote wameshona sare kwenye kundi letu, wote tumetoa sare. Sasa wale yule anaongoza kundi hili ni yule ana pointi ngapi? Ana pointi 5.
5.
Alafu yule alonifunga tatu yule ana pointi 4.
5.
4.
4.
Huyu nani Medeama anacheza naye jana na imetoka sare naye ana pointi 4. Sasa mimi na pointi 2. Sasa angalia hesabu zangu zilivyokuwa sasa chap chap. Angalia nikimdufua Medeama atakapokuja hapa tarehe 20 na nikimdufua hapa Benjamin Mkapa na mechi hiyo atoke agenda bila hapa muno sio manda.
Ukimdufua
Nikwambia nikimdufua mechi hiyo tarehe 20 na kuwa na pointi zangu 5. Sasa kwenye matokeo yale kule kati ya Al Ahly na yule nani Belouizdad sijui.
Belouizdad.
Sasa kule akishinda yule nani yule Al Ahly anakuwa na pointi zake 8.
Yeah.
Yule anabakia na pointi zake 4 zile. Kwaona washusha wale na kamata nafasi ya pili pale.
Wewe na Al Ahly
Ehe, kwa anatoka Al Ahly pointi ngapi? Pointi 8, napata mimi pointi zangu 5.
8 5.
Kipindi hicho sasa kuna namsubiria kwenye mechi ya kisasi ambao mzungu anakuambia not street not surrender. Eh bwana, nani alonifunga 3? Yaani yule ndo anakuja kumuivisha kama ubwabwa yule.
Hebu hicho Kiingereza kwanza umepigaje hapo?
Not street not surrender. Yaani hakuna kurudi nyuma siku hiyo. Nimekwambia nitakavyomchakaza kwa pira hili ninaopiga mimi mpaka na dakika za mwishoni mwishoni kabisa pia kifilimbi kinataka kupulizwa, nimemiliki mpira 1600 dakika 90. Eh bwana, siku hiyo atoki hapo.
Ah?
Mpira ninaopiga mimi. Yaani dakika za kwanza wewe angalia kwenye position.
Hamfungi sasa.
Au nani?
Nyie.
Kuna msemo unakuja Kipemba kwamba kufungwa twafungwa lakini chenga twawala. Kwani jamani, kwani jana mimi sijamuomba yule shehe jamani, nyewe jana mlikuwepo kwenye mpira jamani. Angalia yule amepata kigoli chake cha papatu papatu penalti.
Penalti
Si ndio hivyo bwana? Angalia mimi nilivyopiga ile blockbuster one missile mita 200 imo. Unaona bwana?
Pacome
Lakini unaona refa alikuwa mchongo kibendera kifilimbi huko. Jamani jamani. Wataki Yanga. Unajua mafanikio leo yavuna Yanga, marefari wao nao wamekuwa mchongo sasa.
wameumia
Unajua mimi zamani nilikuwa najua mwenye ngozi nyeupe anakuwa na akili nzuri. Nilikwambia refari yule pepo aioni. Na siku zote kumbe siku zote ukimuona mtu mweupe usijue ukajua wote ni wazungu. Wengine Warangi, wengi wanaishi nani walikuwa ni Warangi, sema wanaishi Ulaya.
hapo, wapo pale
Unaona bwana? Kwa wale ni Warangi waliochezesha mpira wa jana. Angalia ile mpira ninopiga mimi Winome. Angalia goli la Kibabage jamani, mita 200 imo, lakini goli imekataliwa mpaka zile nyavu zinatikisika, mpaka zile milingoti ile miwili inataka kuvunjika, mpaka watu tumenyoka tunashangilia.
tunashangilia
Wanakuja kukataa mpaka Putin kule anasema what this is a referee. Unaona anashangaa.
rais wa Urusi huyo.
Rais wa Urusi anashangaa, what this is a referee. Anaona ni mtu wa ajabu, nakataje goli lile la Kibabage? Angalia.
Anasemaje?
Yaani ile goli baada ya kupatikana, Kibabage anashangilia kule. Na mashabiki watu juu wako tushashangilia. Na mimi mwenyewe kwenye kibanda nishanyanyuka nashangilia. Nashangaa kifilimbi, eti mpira urudi.
Rais wa Urusi
Yaani anasema offside. Kibendera kipo juu. Rais wa Urusi akashangaa, what this is referee. Unaona anamshangaa ni mtu wa ajabu Anamwona
Putin
Putin huyo.
wewe Putin rais wa Urusi anashangaa what this is referee. Anaona ni mtu wa ajabu. Unakataje goli kama lile la pira uinome pira uyangasule? Kwa marefari hawa ni mtu aliosajili kwa kikosi cha mabilioni ya pesa, ashinde kihalali. Sio na vibeba beba, sio kila siku mpira sasa hivi ushabadilika. Sasa hivi mimi natandaza soka safi. Yaani sasa hivi mpira wangu unapiga mimi nagusa. Yaani zile, yani kama nabonyeza button, yani kama kuendesha Cadillac vile.
moja moja tu
Unaona bana? Lakini kama kubonyeza, kama kuendesha Cadillac, ushawahi kuendesha Cadillac? Huo ndo mpira unaopiga mimi, yani mpira wa kugusagusa tu.
bado
Kwa hiyo tuacheni mambo ya kuwabeba beba hawa watu. Sasa tuwaombe hivi, wale si wamembeba tumetoka sare. Sasa tunaomba kwenye mechi ya tarehe 20 waje wale wale marefari na dunda Medeama mpaka na refari wao.
waje.
Yaani kunakuja kwenye msimu wangu unasema na dunda paka mpaka walomfuga siku hiyo. Tarehe 20 nakuja kumpelekea pira kifuno fumbi pira uinome. Mimi natandaza soka shehe.
Haya bwana Mzoki. Safari njema.
Tusimbiliska wambo namna hii. Pira uyangasule kapelekea ulimi ndani umemtoka kule. Hao ndio simbilisi watoto wa Mode. Watasubiri sana.